Sawa, jina lako limeapia kwenye watu ambao wameteuliwa katika uteuzi wa Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA. Wewe umepokeaje taarifa hizo na furaha yako ikoje?
Kimsingi unajua sio swala langu peke yangu, ni swala la uwakilishi ambalo tumekuwa tunalipigia kelele muda mwingi. Unakuwa na baraza la sanaa ambayo aina ya sanaa yetu haina uwakilishi wa moja kwa moja kwa miaka mingi, na ni kitu ambacho tulikuwa tunakipigia kelele. Hatukuwa tunapiga kelele kwa sababu nichaguliwe mimi, tulikuwa tunapiga kelele kwa sababu tunataka tu mtu ambaye tunaongea naye lugha moja kirahisi. I mean, hatukuwa na matatizo makubwa binafsi. Kwa mfano, sikuwa na matatizo makubwa na wazee, tulikuwa tunapishana hapa na pale, lakini wakati mwingine wanakuwa wakali sana kwa vijana wetu, na unaona wazee hapa kulikuwa na uwezekano wa kuelewa tu hiki kitu, tungekaa tukaeleweshana, yangekuwa mambo madogo. Kwa hiyo uwakilishi wa moja kwa moja ambao tulikuwa tunautaka ndo umefika. Tumepata mtu kwenye tasnia ya filamu, tumepata mtu kwenye tasnia ya mziki especially tunaofanya sisi. Ni kitu cha kushukuru. Inaonekana kama serikali imekuwa sikivu, inasikia vile vilio vyetu vya kila siku, na tunaamini haitakuwa mwisho wa kutusikiliza.
Kuna changamoto nyingi ambazo watu walikuwa wanazipigia kelele na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanapiga kelele. Mpaka sasa hivi kuna vitu gani ambavyo unaweza kuviainisha kule kushauri baraza waifanyie kazi?
No, kimsingi mi nimepata uteuzi na naona scope ya baraza iko kwenye mziki mzima. Kwa hiyo changamoto zote ambazo sisi tulikuwa tunaziona kwa namna moja ama nyingine kulingana na taratibu zinazogovern namna ambavyo tunafanya hii shughuli, zinatakiwa kufanyiwa kazi moja kwa moja. Yaani sio kitu kimoja, sio vitu viwili. Na mimi bado napitia, ni vitu vya kusoma. Unajua kusema kukosoa ni rahisi, lakini kwenda kufanya wewe mwenyewe sio rahisi sana, sio rahisi kama ambavyo unaweza kufikiri. So bado napitia nione majukumu yangu, kipi ambacho naweza kukirekebisha, kipi naweza kukipigia kelele, kipi naweza kulobi tu, hata kama hakiko ndani ya uwezo wangu, hakiko kwenye scope ya majukumu ambayo mimi nitaenda kuyafanyia kazi kule, lakini kutokana na mahusiano yangu labda na wazee wengine BASATA pale, kukawa na uwezekano wa mimi kukirekebisha, hata kama sio mimi ninayekirekebisha, kuwashawishi kufanya. Na sifikiri kama, kwa sababu shughuli ambayo naenda kuifanya ni kuwakilisha mziki na wanamziki. Sioni namna ambavyo inaweza ikanibana kwa namna moja ama nyingine, iko ndani ya uwezo wangu. Mimi nishafanya kazi benki na nikawa naimba. Kwa hiyo sio vitu vigumu hivyo. Siamini itanishinda.
Okay. Ulikataa jukumu la benki, sasa umepewa jukumu la kisanaa.
Yeah, kwa sababu tu nilikuwa naona nataka kupanga ratiba zangu kivingine.
Uliliishi?
Unajua benki iko fixed kwamba lazima uende kazini saa 2, lazima utoke saa 11. So ni tofauti na ile ya sanaa, na hata walionichagua walikuwa wanajua wananichagua wakati mimi ni msanii. Kitu kimoja tofauti, ni vitu viwili tofauti, I mean, ukilinganisha na kazi yangu ya kipindi kilichopita.
Okay. Unatamani kirekebisho kwa
Watu wengi wa kwenye muziki wanakuambia sasa hivi wimbo wangu ukifungiwa mimi nakufuata wewe. Lakini ni masiara. Watu wangu wengi ambao wana uwezo wa kunipigia simu na kunipongeza au kuniambia kwamba nini wanahitaji kifanyike, wanaamini akili zangu na sio hata watu ambao wanaweza kuja kunifundisha. Wanajua kama nitahitaji msaada especially wa kimawazo, nitajua wa kumfuata na nitajua nini cha kumuuliza. So wananiacha ni I should do me.
Kulikuwa na quarrels kati ya wasanii na BASATA. Uteuzi wako kuingia katika BASATA, hizi quarrels tena hazitotokea tena?
I don't know, siwezi kupiga ramli bro. Lakini quarrels zinakuja, huwezi kuziona mwanzoni. Yaani quarrels za mwezi ujao hatuwezi kuzijua sasa hivi. Na hazipangwi. Siamini kama kuna msanii yoyote anaamua kwamba mimi natengeneza wimbo au nafanya kitu fulani nikagombane na BASATA. Haijawahi kuwa hivyo. So kama kutakuwa na quarrel again vile vile kwamba kuna mtu katikati, kuna mtu ambaye ni msanii na kuna mtu msanii ambaye yuko BASATA. So ni daraja, nalichukulia kama daraja, tutajaribu kueleweshana, kuona sheria zinataka nini na nini tunaweza kukafanya. Wakati mwingine nao kufuata sheria kwa 100% inakuwa unafanya maisha ya watu yawe magumu. Kwa hiyo tutaona kipi tutakuwa reasonable, kueleweshana na wasanii na kueleweshana na BASATA, kipi ambacho kinaweza kufanyika, kipi ambacho kinaweza kikapunguzwa.
Kwa uteuzi huu tunaweza tukarajia kumwona FA akapumzika kwenye kuimba akadili na BASATA kidogo, utafanya yote kwa wakati.
Naweza kutoa wimbo mwezi ujao nafikiri. Kikao kilikuwa ni cha kazi kati ya Chama cha Mapinduzi na wasanii.
Unajua, kiukweli nafikiri wiki mbili tatu zilizopita hapa kulikuwa na kauli kwamba CCM haitaki kutumia wasanii tena na vitu kama hivyo. Sasa nafikiri ilikuwa imepelekwa out of context, kwa hiyo CCM ikaona ina jukumu la kukaa na wasanii na watu wao ambao kwa namna moja ama nyingine waliwasaidia kuingia madarakani 2015, 2010 na kipindi kabla ya hicho pia. Ikaona ina wajibu wa kukaa nao, kueleweshana na kuona namna gani sasa watazishughulikia changamoto zao moja kwa moja. Kwa hiyo kwa upande nafikiri haikusemwa moja kwa moja, ilikuwa ni kuweka sawa sintofahamu iliyokuwa imetokea nyuma, lakini pia kuona way forward ya nini ambacho serikali inaweza kuwafanyia wasanii kusaidia kazi yao.
Okay.
Na kikao bado kinaendelea, mimi na majukumu mengine tu na udhuru, kwa hiyo naondoka, lakini mpaka hapo kilipo kimefika mahali pazuri. Zimeletwa taasisi nyingi za serikali ambazo zinataka kuwatumia wasanii. Wamekuja watu wa TCRA na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mlolongo mrefu hivi, watu wa bodi ya utalii na kadhalika, ambao wasanii wanaweza kuwatumia wasanii wote kwenye matangazo na kadhalika. So ni mwanzo mzuri niseme, na mwenezi ameahidi kwamba hakitakuwa kikao pekee, kitakuwa hiki ni kikao cha kwanza, lakini kutakuwa na vikao vya ufuatiliaji kadhaa vitakavyofuata mbele kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna hatua zinapigwa.